Naitwa Richard Kayombo, mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano hapa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Na mwaka huu katika banda letu la Sabasaba hapa tuna mambo mengi ya kuwaonyesheni na tunawakaribisha ili muweze kujionea nini tunacho. Lakini kama inavyosema kauli mbiu ya mwaka huu, Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji, ni sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba hilo linalosemwa kwenye kauli mbiu tunalitimiza kwa vitendo, kwa kuwezesha biashara kufanyika kikamilifu na kwa utaratibu ambao unafuata misingi inayokubalika. Hii picha iko hapa kwa sababu ya msisitizo maalum. Na tumenukuu kauli muhimu ya Mheshimiwa Rais ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye aliagiza kwamba angependa kuona wafanyabiashara, wawekezaji na wananchi wanalipa kodi bila shuruti, kwani wakitambua kwamba kodi ndiyo maendeleo yao. Kwa hiyo hapa tunajaribu kusisitiza msemo huu kwa sababu tunataka kusisitiza ulipaji kodi wa hiari, na kwa sababu hiyo hapa pia tumeweka vielelezo vya matumizi ya kodi yenyewe ili kuonyesha wananchi kwamba kodi si adhabu, kodi sio dhuluma, bali kodi ni chanzo cha kuleta maendeleo kwa nchi yetu na sisi wenyewe kuboresha maisha yetu. Na kwa kukamilisha kauli ya Mheshimiwa Rais ambayo tumeiona, basi tunaonyesha machache tu kati ya maendeleo ambayo yanatokana na kodi. Tukiona hapa kuna daraja la Kigongo Busisi, kuna daraja la Wami, kuna reli ya mwendokasi hapa SGR, lakini vile vile kuna uzinduzi wa ndege yetu ya mizigo ambayo imekuja hivi karibuni. Sasa hii tumeonyesha machache katika ya maendeleo mbalimbali ambayo yanatokana na ulipaji wa kodi, ili wananchi watambue kwamba kodi wanayolipa sio tu inaenda kufanya kazi nyingine, bali kuleta maendeleo chanya katika maisha yao hapa na pale. Ulinzi na usalama ni sehemu mojawapo ya vitu ambavyo vinagharimiwa na kodi hizi, lakini vile vile masuala ya afya, elimu na mambo mengine mengi tu. Kwa hiyo hapa tumeonyesha machache, lakini yote ni maendeleo ya wananchi na maisha bora kwetu sote.